Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 73 ya Umoja wa Mataifa yatakayofanyika Oktoba 25 mwaka 2018 katika viwanja vya Karimjee. Ujumbe wa maadhimisho hayo kwa mwaka huu ni uwezeshaji vijana na ubunifu kwa ajili ya malengo ya maendeleo endelevu. Akizungumzia maadhimisho hayo, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Damas Ndumbaro, amesema serikali ya Tanzania na UN kwa pamoja zinahamasisha ushiriki wa vijana katika utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo.
Ambao unaenda sambamba na sherehe hizi ni uwezeshaji wa vijana kiubunifu ili kuyafikia maendeleo ya maendeleo endelevu. Ujumbe wa mwaka huu unaongelea sio tu maendeleo endelevu, kufikia maendeleo endelevu, lakini ni kwa jinsi gani vijana wanaweza wakashiriki kikamilifu kwenye kuendeleza maendeleo endelevu. Na ili vijana waweze kushiriki kikamilifu, lazima vijana waweze kuwezeshwa. Kwa hiyo tunaongelea kuwezesha vijana katika kushiriki kwenye mpango wa maendeleo endelevu. Kama tunavyofahamu, ni mkakati wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba Tanzania ina malengo ya kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Na ili kufikia kwenye uchumi wa kati lazima kwenda na uchumi wa viwanda. Na ili kufikia kwenye uchumi wa viwanda lazima tuwe wabunifu. Kwa hiyo ujumbe huu wa leo unakusudia kuwezesha vijana kuwa wabunifu zaidi katika kufikia malengo ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Tunawashukuru sana.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa UN Tanzania Alvaro Rodriguez amesema ili kufanikiwa katika lengo la serikali kuwa na uchumi wa viwanda ni muhimu kwa vijana kushiriki kwa vitendo.
We are celebrating the 73rd anniversary of the United Nations, and it's an important time worldwide because there are many changes taking place in the world for which we believe the United Nations is very well placed to assist countries such as Tanzania. Now, during the 73rd anniversary, for us, we are focusing on 3 or 4 topics. Now, the most important one is the whole topic of youth engagement and innovation for the achievement of the Sustainable Development Goals, Malengo ya Maendeleo Endelevu. About two-thirds of the population of Tanzania is made up of young people. So their potential for development, their leadership, their capacity to innovate and promote industrialization, as called for by His Excellency President Magufuli, is something that we are trying to promote. Young people are not only the leaders of tomorrow, but they're increasingly the leaders of today. And we see young people around the world, in Africa and in Tanzania,